Kwa taarifa zilizofika katika dawati la Kiswahili TV sasa hivi ni kuhusiana na taarifa, of course ni taarifa mbaya, taarifa ya kusikitisha ya ndugu yetu kabisa, alikuwa anafahamika kama Zuchu, lakini majina yake kamili anaitwa Noeli Mwingila. Huyu alikuwa ni mpiga picha wa Millard Ayo, amefariki dunia kwa kugongwa na gari akiwa kwenye bodaboda alfajiri ya leo siku ya Ijumaa. Watu maarufu mbalimbali ambao pia walikuwa na ukaribu naye wameweza kutoa pole zao za mwisho kutokea au kutokana na taarifa hizi ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii za Zuchu kuweza kupoteza maisha kwa kugongwa na gari akiwa kwenye bodaboda, na ilikuwa ni usiku sana, majira kama ya saa 8 hivi za usiku kuelekea alfajiri ile. So ameweza kufariki ndugu yetu kabisa. So watu maarufu kama nilivyokuambia wameweza kutoa salamu zao za mwisho, salamu zao za pole, ikiwemo Idris Sultani. Yeye kupitia Instagram page yake ameweza kuposti moja kati ya picha ambayo ni ya Gigy Money, ni ya zamani sana. Akaandika, inasikitisha sana jinsi kila tukiamka hatujui tumebaki ndugu wangapi. Nakumbuka mara ya kwanza nakutana na Zuchu, tulikuwa wote photographers, nikawa naenda studio yao Mwenge kupiga vimeo vyangu pale weekend. Hii ni moja ya picha alipiga kipindi tunaonana. Huwa naikumbuka sana maana Gigi namjua pia kitambo hicho na sijawahi mwambia mtu, umeona. So hiyo ni pole kwa Zuchu, na hii inatoka kwa Idris Sultani. Lakini pia Whozu ameweza kutoa pole zake, lakini pia sio Whozu tu, kina John Jackson wa Clouds Media, Clouds Media yenyewe imetoa pole kwa msiba huu ambao pia umetokea. Millard Ayo mwenyewe ametoa pole, masikitiko makubwa. Vido Vidoxi, ripota wa Millard Ayo ameweza kutoa pole yake ya mwisho kutokana na msiba huu, kwani ni jambo baya sana. Kama vijana tunaendelea kuondoka katika uso wa dunia, basi hata sisi pia kama Kiswahili TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia wanahusika katika msiba huu. Vido Vidoxi kupitia page yake ya Instagram ameandika, ameposti picha akiwa na Zuchu na akasema, nimekuona umelala mwanangu na kubeba uongei tena, da, nimewaambia wakucheki tena, labda bado uko hai, wanasema umeenda, umelala chini 4 hours, mwili wako umenyeshewa, tunahangaika, askari wanaitwa wanasema gari haina mafuta, da, rest Zuchu. Umeona? So hayo ni maneno ya huzuni sana ya Vido Vidoxi wa Millard Ayo. Kwa hiyo sisi pia kama Kiswahili TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia wanahusika katika msiba huu. Amepumzika mwamba, amepumzika kijana mwenzetu, mchapakazi mwenzetu ambaye pia alikuwa anatafuta pesa zake kwa uhalali pasina kumuibia mtu, pasina kufanya jambo baya na kukiuka maadili ya Kitanzania. Amepumzika mwamba, siku zote tutasema rest in peace bro.